Kutembea na Mungu, Abrahamu hakuacha maombi. Maombi ilikuwa kitu kikubwa sana ambacho alikuwa nacho. Katika chapitre hii 18 ya Genèse tunakuta Abrahamu wakati anapoona Bwana akipita, asijue kwamba ni Mungu, lakini anaona wageni nakuja, anasema naomba mkaribie nyumba yangu. Wakakaribia nyumba yake, akafanya yote aliyoweza kuyafanya kwao. Biblia inasema baada ya kula, Abraham akawashindikiza. Hakuacha kushekarte na Bwana, akawashindikiza. Connection yake na Mungu ikafanya mara Mungu amwambie kwamba siwezi kuficha kitu kwa Abrahamu. Pima fikiria kama Abrahamu wageni wangelisema tunaenda, nasema mwende bien, alafu Abrahamu asingelipata nafasi ya kujua siri ambazo Mungu yuko nazo. Alafu ndani ya ile connection Abraham akapewa nafasi. Mungu akaanza kumwambia, nimesikia na kuona ubaya unaotokea Sodoma, na hivi uchafu wao, ubaya wao umepanda hata mbingu, nami nashuka kuwaadhibu. Kile kitu wakati kiliingia masikioni mwa Abrahamu, akaanza maombi, akafanya intercession, akakuwa intermediaire entre Sodome et Dieu. Akasema, esko kama Sodoma unaweza kuta watu 50, je, utaharibu wema pamoja na wabaya? Bwana akasema hapana.